Wiki ijayo Jumanne tarehe 17 ya mwezi huu huko ATL Georgia ambako the late Rich Homie Quan anatokea. So wanafamilia, ndugu, mashabiki pia watapata nafasi kwa pamoja kujumuika na kusherehekea maisha ya rapa huyu ambaye alifariki mapema mwezi huu tarehe 5. Kama ambavyo hapo mwanzo tayari ratiba ilikuwa imekwisha kutoka, ni kuwa tickets ambazo zilitangazwa tayari zimekuwa sold out kwenye venue husika hiyo ya College Park, na hivyo sasa Jumanne hiyo mashabiki, ndugu na wote ambao watapata nafasi ya kuhudhuria watakutana kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea kile ambacho amekiacha ama alikifanya enza uhai wake rapper Rich Homie Quan. Lakini familia tayari imekwisha kutoa angalizo kwa wote ambao watahudhuria kuwa wameomba mtu yote asivalie t-shirt ambayo itakuwa na maneno ya R.I.P, yani rest in peace, na kuwa yote ambaye atahudhuria ni atapata nafasi ya kuhudhuria katika venue husika atapaswa kuvalia vyovyote, ni kawaida tu vile ambavyo mtu atapenda na sio kuvalia mavazi ambayo yameandikwa R.I.P. Hili ni ombi kutokea kwa familia, licha kuwa hawajaweka wazi nini ambacho kimewafanya kuja na ombi hili, lakini tu ndicho kitu ambacho kwa sasa kinazingatiwa na ufahamu. Rapper huyu amefariki akiwa na umri wa miaka 34 na tukio hili lilitokea mwezi huu tarehe 5 baada ya mpenzi wake kurejea nyumbani na kisha kumkuta akiwa amelala kwenye kochi akiwa ajitambui, na kisha kuwaita maofisa usalama ambao walifika katika eneo husika. Huku katika maelezo ya mrembo huyu, yani mpenzi wake, alieleza kuwa alimkuta amelala huku akitokwa na mapovu, hawezi tena kupumua na hata mapigo ya moyo hakuwa yakifanya kazi, huku ikielezwa kuwa chanzo ambacho kilipelekea umauti wake ni kuji overdose madawa ya kulevya. Rapper huyu amefariki akiwa ameacha watoto wanne. Hiyo ni SnS Management.